Barabara kabisa, karibu ikiwa ni saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba unazidi kututazama KTN News, ikiwa tumeingia katika JARIDA, kipindi ambapo tunadadavua na kufafanua masuala mbalimbali ambayo yanajiri humu nchini. Leo hii tukitaka kuangalia baadhi ya semi, baadhi ya minong'ono, malumbano na vile vile baadhi ya wito ambao umekuwa ukiitwa na wanasiasa mbalimbali humu nchini. Tukianza na kule Naivasha ambapo kumekuwa na mkutano wa takriban siku mbili, tukiona mawaziri wa Kenya Kwanza wakiwa pale, ambapo wamekuwa naye Rais William Ruto akiwa ameandamana na naibu wake na viongozi wengine serikalini, mawaziri, wabunge wa Kenya Kwanza wakiwa pale. Mkutano huu bado unaendelea leo hii, ikiwa ni nafasi pia ya mawaziri kukutana na baraza lile la magavana kuweza kuzungumzia ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, mkutano ule wameutathmini umekuwa vipi? Tutakuwa nao hapa ndani wanasiasa na vile vile wachanganuzi wa masuala ya siasa kuweza kufahamu mkutano huu umuhimu wake ni gani. Kuna baadhi wanahisi mkutano ule ndio unaopeleka ajenda ya bunge. Je, kuna umuhimu ama bunge linabadilika kuwa unatekeleza ajenda ya rais badala ya kutekeleza ajenda yake yenyewe binafsi? Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyatafutia majibu ya dhuhuri hii. Karibu, mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninaye Kimani Ngunjiri ambaye ni mwanasiasa na aliyekuwa mbunge wa Bahati, na vile vile ninaye hapa Daniel Kanchory ambaye ni wakili, mwanasheria huyu ambaye pia vile vile ni mwanasiasa na mchanganuzi wa siasa ambaye atatufahamisha kwa kina masuala haya ambayo yamejiri. Tuanze tu na mkutano ambao umekuwa ukifanyika. Nianze nawe Kanchory, ukifanyika kule Naivasha, tathmini yako ya kile ambacho kimekuwa kikionekana, baadhi ya semi zilizozungumzwa pale, rais akisema bunge anahisi ni kama halimsaidii. Unadhani hadi kufikia sasa, unadhani bunge ama wabunge hawamsaidii kutekeleza, hata mawaziri pia amewakosoa, hawamsaidii kutekeleza ajenda zake?
Asante Bwana Suleiman, na nashukuru kwa kunialika katika KTN News leo, na mimi nataka kusema kwamba rais ako na changamoto mingi sana, sio kotini, sio wananchi pale chini. Sasa ni kama hii joto limeingia kwa kitchen sasa, ni kama jikoni kuna joto jingi tayari, na nafikiri rais anajaribu sana, anang'ang'ana, tunaona energy yake, nguvu yake ni mingi sana, na ile speed anaenda na wale watu wanamsaidia kufanya kazi wanampeleka polepole. Ni wakati nilikuwa nimesema kwa sehemu ingine, rais anafaa sasa kuchukua kiboko. Hii makasiriko mingi ako nayo, alisema ako na kisu na constitution. Hiyo ni ya ile kwa Kimasai tunasema fimbo ya kuchunga ng'ombe. Sasa achukue hiyo fimbo na aweke maneno sawa sawa, kwa sababu kila mara akikuwa anatoka tu na kulalamika na kulalamika na kulia, sio vizuri. So achukue, kama akiona pale bunge wale viongozi wa bunge wafanye kazi ile inayotakikana, aweke kiboko ile inaitwa fimbo chapa. Ndio.
Bwana Kimani Ngunjiri, ukiangalia yale matamshi yaliyotolewa na rais kwamba anahisi Kenya Kwanza mawaziri na wabunge hawasukumi ajenda yake vilivyo, nadhani ni kauli ambayo wewe pia unaweza kuiwekea msisitizo ndani yake, ama rais kidogo anawaonea wabunge?
Niseme kama ndugu yangu wakili amesema hapa, hawaonei, lakini ni baba ya hiyo boma, hiyo zizi. Vile ndugu yangu amesema, unajua ni Masai wanachunga na ile fimbo, fimbo ile ya kuchunga, lazima uongozi kuweko.
Ndio,
Na ukiongea na watu yako na ukisema unataka hii, unataka hii, unataka hii. Kwanza niseme mkutano hiyo ya Naivasha is a very important meeting. Ni mkutano ya mzuri sana kwa sababu that's where you can talk with your leaders.
tutafikia hapo.
Na lazima mkosoane. Hata yeye kuna mambo pengine wamemwambia, pengine hatuwezi kuelewa kwa sababu hatukuweko na wakili, lakini it is important people to talk, watu waongee.
Ndio.
Lakini sioni mambo ya kusema kulazimisha, no, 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 no. Ni majadiliano na ninakubaliana. Rais kwanza hii mambo amesema ya hii mambo ya kuajiriwa watu kutoka nchi za Waarabu na nini na nini. Mimi nimekuweko sana kwa hizo jambo. Wakazi Dubai, King wa Dubai hajakufa. Kijana yake sasa ambaye ni king, we sat down with him. Nilikuwa nimeenda huko kwa kuangalia ni mambo gani tutaweza kufanya, kwa sababu unajua mimi ni mmoja nimesukuma mambo ya diaspora. Kuweza kuwa na Minister of Diaspora. Mimi ndio mmoja nilisukuma hiyo mambo mpaka ikawekwa kwa constitution yetu.
Ndio.
Na ikawa, kwa sababu nilikuwa naona foreign affairs na diaspora kuna mambo nyeti.
ambaye haiangaziwi kwa njia mzuri. Na nilikuweza kufuatilia kama siku nilikuwa Dubai, nilikuta almost 12 people in the mortuary. Na nilijua sababu ya nini na ulegevu ya kukosa kufuata sheria. Na unajua foreign affairs, na najua diaspora wakili anajua, now they are leading with the admitting the money, ile pesa wanaleta hapa in one way or the other kusaidia wazazi or what, but it's coming on the terms of what?
Ndio.
Of dollars.
Kulingana na ripoti ambayo imetolewa na Musalia Mudavadi ni takriban bilioni 1.6 hivi ambayo imeregeshwa nchini kutoka mataifa ya ughaibuni.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Hiyo pesa ni ya muhimu kwa wakati tunalia kwa sababu ya dollars ya nini, ni ya muhimu na inakuja kusaidia pia wazazi, mambo ya hospitali, mambo ya kujenga. It is coming in the country, which is very important. Lakini ninakubaliana na rais 100% ile mambo alisiongea jana. Mambo haya nimeenda kwa station nyingi, hata sijui kama hapa nilitaja siku ile nyingine. Tumepewa 250 nurses kuenda huko nchi za Waarabu. Lakini it needs
2500, 2500.
25,000, 2,500.
2500. Ndio.
Nao hawa watu kuwapata kumekuwa jambo nyeti. Why? The MP should understand, and also the leaders, even me and the other person. Hii watu wanatakikana, kuna document fulani inatakikana. One, ile inaleta shida mpaka sasa pengine hatujatimiza. I understand it's about 500. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtoto lazima akuwe na passport.
Nataka nirekebishe mikrofoni kwako, nitarudi sasa hivi. Wacha itashughulikiwa tu na mwingine. Nataka nije kwako kabla nirudi kwake wakati mikrofoni yake inatengenezwa. Swala la hili ambalo limejitokeza, Rais anasema kuna nafasi za ajira na amekuwa akiimba kile mahali, lakini anahisi viongozi ama wabunge hawajakuwa wakimsaidia kusambaza ujumbe huu. Ni wapi wabunge wanaweza kupata ujumbe huu wapi? Wanadhani Wizara ya Afya haijakuwa ikiweka wazi masuala haya kwa wabunge wenyewe?
Asante Suleiman. Nafikiri serikali iko na asasi tofauti. Tuna asasi tofauti za serikali na bunge, mahakama na ofisi ya rais ambaye ni executive, na wanafaa kufanya kazi kwa pamoja. Pengine labda wabunge kwa sababu ya utefetefu wao ama kuweka siasa wakati wa kazi, unajaribu kutafuta labda wale wafuasi wako namna hiyo namna hiyo, tunakosa kuwa na ile ajenda kubwa ya nchi. Hiyo ndio inachelewesha maendeleo kwa sababu siasa ilikwisha. Sasa nafasi yote inatokea ya kazi ni ya yule ambaye anahitaji, pasi na kujali kama alikupa kura ama hakukupa kura. Na unaona kweli rais anang'ang'ana kwa sababu tangu achaguliwe hajatoka juu ya gari. Tulipopiga kura rais bado ako. So bado tuko katika ile mood ya siasa.
Ndio.
Tunaelekea bado tuko na mambo ya Kenya Kwanza, mambo ya upinzani. So mimi nafikiri naungana na rais, ni wakati wa bunge waajibike. Lakini pia tuna wizara, vile ndugu yangu hapa anasema kuna asasi za serikali ambaye zinafaa kuhakikisha kwamba rais anapotoa pronunciation inakuwa policy, inaweza kufuatiliwa na kutekelezwa. Ulisikia jana akisema kuna mambo ya siria ya hakika na ile ya hewa. So pia ni vizuri rais aweze kujulikana kwamba ni wakati gani anasema mambo ya hewa. Maana jana nafikiri ukiwa na hiyo clip alikuwa anasema kuna mambo tunasemanga ya hewa na kuna mambo tunasema ya sijulikane kwamba sasa hii ni msimamo ya serikali, rais anaongea kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na itofautishwe pia rais anazungumza kama mwanasiasa.
Naam.
Nafikiri hiyo mchanganyiko ndio inaleta sitofahamu.
Naam. Labda unadhani kuna feli wapi? Maanake nimefuatilia mchakato mingine, unasikia nafasi zipo, lakini unaambiwa lazima uwe na cheti hiki, lazima uwe na hela hizi. Unadhani wabunge wamefanya kazi, ni Wakenya wenyewe pia wameshindwa kuzipata hizi kazi? Mheshimiwa Ngunjiri.
Ya kwanza ile ningesema, kwa sababu mimi nimefuatilia na nimeweza kusaidia watu kadhaa katika constituency yangu, wameenda na wamepata kazi.
Naam. Mchakato ni upi?
You see, just as we are talking here, watu wanahitaji pia kufuatilia hata maongeo hapa ya media, wasikie vile tunasema, wajue system. Unajua lazima kama ni nurse, lazima mtoto akue neither na certificate ama diploma ama degree. Na akiwa naye lazima awe na passport. Lazima aende kwa agent wale wameidhiniwa na serikali, kwa sababu mbeleni kulikuwa na maagent na walileta shida sana, ikawa mpangilio haikuwa mzuri. Sasa president ameintervene, ameenda hizo nchi na amekubaliana na hawa Hizo nchi kwa njia mzuri. Dubai, hizo nchi za Waarabu, German, ameenda nchi nyingi na wamekubaliana, wamekuwa wameandikiana mikakati kuwa watu wale wanataka wa kufanya kazi ni watu aina gani. Na sasa ile shida tuko naye today, tunasikia hayo maneno, mimi nimesikia, nimefuatilia, nimeenda nikatafuta watoto wako na hiyo. Kwanza niliitishwa kutoka nchi za Arabu mechanic 20. Ilikuwa shida. Why? Vijana wetu wameenda jua kali, they are doing so well in mechanic, na walikuwa wanataka waende kampuni kama ya Toyota Kenya, lakini hawana certificate, hawana diploma, so lazima wapeleke kwa process kwa NITA waweze kuenda wakuwe trained. Na hiyo imewekwa na serikali. Unafanyiwa just mtihani kwa sababu already inajulikana you can do it. Unafanya mtihani hiyo, unapata cheti yako. Ukipata cheti ndio huyo passport. Passport imekuwa na shida ya passport.
Shida kubwa.
Na passport hii ukiwa zile zinapatika ziko sasa, kama umepewa appointment ya kuajiriwa kazi hiyo nje, unapewa kwa haraka sana. The small, ndogo ile wanazo wanapeana kwa haraka sana. Na kuna different ya passport kubwa na passport ndogo. And you know, watu wanasema tu makaratasi ya passport yakosa namna gani? Makaratasi ya passport si ya kitabu kama hii ya wakili yangu ama nani. It is a paper which is in the standard of the world. Hata kama itawekwa mambo nyeti ndani kuonekana ni ya Kenya na nini, unaona ile mashine na pesa kwa ndani yake, lazima iwe ni standard. Okay, kulikuwa na shida mbeleni, mashine zilikuwa zimeharibika, kulikuwa na upungufu wa pesa, bado zina shida.
Mashini bado zina shida. Isaac Mwaura amekiri juzi.
Yes, bado zina shida, lakini zinaenda ikitengenezwa kwa njia mzuri. Tunasubiri mambo itakuwa sawa. Lakini tulikuwa kwa utaratibu ya kupeleka mtoto nje ni gani? So mimi na wakili na mwingine na huyo mheshimiwa kama wewe unaongoza constituency yako, kwa sababu kama sasa wakati nilikuwa mbunge, I took so many children waende kwa college, nursing, driving, mechanic, I took so many. So it's the same system, unaenda huko unachunguza hao watoto unawapeleka kwa hiyo process. So nafikiri that is what he was saying. He says something, na unajua hatujatoka kwa hiyo system ya zamani wakili ya watu kungoja wapewe watu kama vile ilikuwa unapewa polisi unapewa watu tano, jeshi unapewa watu tano. Tumetoka kwa hiyo system.
Ndio, amewaambia hata jana kwamba hata ukaleta 70 watachukuliwa.
Yes, watachukuliwa
Ndio.
Lakini
hiyo 2500 mpaka saa hii. I think we are, nilikuwa nazungumza na waziri, maybe tumefaulu about 500 because hakuna watu wa kuwapeleka system hiyo.
Ndio, tumepata 500 peke yake, lakini nashuku Kanchory ana hisia tofauti.
Suleiman, unajua inasikitisha sana kwamba tunang'ang'ania kutafutia watu 2,000, 25,000, 2,500, 2,500.
No, 2500. Naam.
Ni kejeli kubwa sana kwamba imefika mpaka ofisi ya rais kwamba ni ngumu kupata watu kama hao kuweza kupata kazi. Ukisikia mambo ya passport, kama tunang'ang'ana tunashindwa kupeleka watu ambaye tayari kuna nafasi ya kazi 2,000 peke yake.
500.
Ukituma message WhatsApp, wabunge tu, kila mbunge akuwe na watu 5 ama 10, hiyo imeshajaa. Kumaanisha si kwamba hawa watu hawapatikani. Kwanza kabisa, kwa nini tunatoa manases wetu waende wafanye kazi kwingine ili hali mahospitali zetu tunawahitaji?
Bado kuna pengo kubwa.
Bado kuna pengo, ndio hiyo tunaleta hii mambo ya universal health coverage. Kwa nini ni mzuri wao kwenda huko nje kuliko kuja hapa? Kama mashine ya passport vile ndugu yangu hapa anasema ni ya special, serikali haiwezi kuweza kumudu kuhakikisha kwamba tuna mashini sawasawa ya kuweza kutoa pasipoti na tunashindwa kupeleka watu 2,500, na nafikiri kuna jambo ambayo haiko sawa. Na rais vile nimesema anafaa kujiita mkutano na mawaziri wake kwa sababu ile for lack of a better word ni aibu kwamba serikali inashindwa kupeleka watu 2,500 na pasipoti zao. Na hiyo ni na wabunge, bunge mzima imeshindwa kabisa. Hiyo ni tatizo kubwa sana, ni aibu, inasikitisha.
Pia nirekebishe kwa wakili, haijashindwa kabisa wakili, hatuwezi weka muhuri hata imeshindwa kabisa.
Inasikitisha kwamba mkutano ya PG ya serikali wanaenda kuzungumzia mambo ya watu 2,500.
Zungumzia 500, ndio.
Hiyo inasikitisha sana.
Taifa la watu 40,000 na tunashindwa.
Inasikitisha sana. Inasikitisha sana.
Hiyo ni kazi yangu na wakili huyu aniambie yeye amepeleka wangapi, mimi niwaambie amepeleka wangapi.
Inasikitisha sana.
It's our duty. It's not only president. It's not just being that you are a lawyer, you are a politician.
Your MP. No. Nina haki wakili kama huyu, kuna watu wengi sana wanakuja kwake, wanapenda usaidizi kwa sababu amesoma na ana advice kubwa.
Ndio kweli.
So ni jukumu yetu sisi wote tukubali nchi hii sio ya rais akiwa peke yake.
Naam,
All of us, we must participate on accepting what to do those kind of things.
But the buck stops, kuna pahali the buck stops with the president.
naam,
Yes.
Nirudi kwa Mheshimiwa Ngunjiri. Kweli nafasi zipo, lakini kuna vile vigezo vinginevyo. Kweli utamsaidia mtu kuniambia Suleimani kuna ajira, lakini kama ya kwenda Ujerumani ilikuwa inahitaji takriban 350,000 kwenda kule. Wanazitoa wapi Wakenya hawa ambao wamemaliza tu chuo hapa KMTC na hawana hii pesa?
You see, it is a system na nataka uelewe. Hata hawa nurses kuna class na hiyo ndio hatuelewi. Tunapingana, tunapinga mambo ambayo hatuelewi. They have been paid ticket. Analipiwa ticket.
Ndio.
Analipiwa accommodation. Na msichana anapewa 140,000, 145,000 na transport na accommodation. So tusiseme tu atatoa wapi hiyo pesa ya kwenda. Some of the classes,
Agency fee. Agency fee. Ajenti, maajenti ndio wenye kusumbua baadhi ya Wakenya.
maagent hawa ndio tunahitaji tujaribu kusukuma. Mimi mwenyewe nimekuweko, nimepeleka watoto kadhaa through my agent hawa. You know, there is a law, kuna sheria na wakili ni wakili, kuna sheria zimewekwa kwa kiwango fulani lazima ifanyike. Tusikuwe completely that wewe unataka maternity ni bure, nursery ni bure, primary ni bure, secondary ni bure, university ni bure, all desire nini ulienda kitanda kufanya nini? We must also have something to participate kuoneshana pia ni mzazi. Tunaitwa wakili kama hasa huyu akiitwa anaambiwa kama ambiwe tuna watoto tano hapa. Na watoto tano wakili wamekosa pengine passport. I know wakili will participate on that. He can call me a friend. Tusikubali kila kitu kubebesha rais ni kama yeye ndio mwenye nchi kila kitu yote.
Sio swala la kumbebesha rais. Naam.
Unajua Bwana Suleiman, ndugu yangu hapa, ndio maana watu wanapiga kura, wanachagua serikali.
Ndio.
Tuko na wizara ya Diaspora Affairs. Mambo ya maajendi na nini haifai kuingia katikati ya ajenda ya rais na serikali.
Ndio.
Ndio maana kuna watu wananchi wanalipa ushuru, kuna waziri, kuna mpaka PS wa hiyo kazi. So kama tunashindwa kupeleka watu 2500 kwa sababu ya bureaucracy ya serikali na hiyo makatel na hiyo corruption, mimi nafikiri ni ufisadi tu hapa ndio inaingilia hapo kati.
Naam.
Ndio hiyo. So nafikiri hata alifai kuwa linazungumziwa, it is a failure kwa ile wizara inahusika na asasi ya serikali ambayo inahusika, na rais anafaa kuchukua hatua kuondoa hiyo aibu.
Maajenti wanasema wao pia lazima wahudumu, lazima watafute mshahara wao, manake hii ni biashara kwao. Hata kama serikali imewambia kuna nafasi 2500, wewe Kanchory tafuta 100 uniletee, lakini katika hiyo 100 unajua pia wewe uko kwenye biashara.
Haina shida, lakini sasa kupoteza hiyo muda, na unajua hiyo appointment sio ya nchi ya Kenya tu peke yake, ni ya dunia mzima, kwa sababu ni kazi inakuwa advertise.
Ndio.
Na Kenya tuko na watu ambayo wamesoma, wamehitimu. Wile amesema kuna mechanics hawana makaratasi, kuna mechanics wengi sana wako na makaratasi. Uliona mpaka hata watu ambayo wako na degree wanafanya kazi za mkono. So Kenya tuko na the best human resource in the whole world, tunajulikana. So kama ni hiyo bureaucracy ya serikali ndio iko, ndio iweze kutolewa hiyo red tape, watu waweze kwenda mara moja. Hiyo ni kitu tunaweza kusema wiki ijayo wale hawana passport wapatiwe passport mara moja. Bwana Kindiki, rudi Nyayo House, iko shida, mashine haifanyi kazi, watu hatutaki kusikia kwamba kuna passport ya haraka. Upate passport sawa sawa na sheria vile inatakikana. Mtu aende afanye kazi na Kenya iweze kuendelea.
Mheshimiwa Ngunjiri, National Employment Authority ni moja ya mamlaka ambazo zimetengenezwa na katiba, zimepitishwa bungeni. Unadhani hii inaweza kubadilisha nini na kusaidia kwamba hawa vijana waweze kupatikana kwa haraka na waweze kupata hizi nafasi na kwenda kufanya kule hizo kazi?
Ni rahisi sana. Wakili rafiki yangu hapa, kesho give me 10 student. Kesho wewe unipe 10. Usiende kwa rais, usiende kwa nani, bring me 10. Mimi siko pahali nimeajiriwa for now. I'm jobless and I won't tell you that I'm jobless.
I can get you a job.
Nimeangaziwa kuwa CAS na bado najua iko kotini. So I'm just waiting.
Naam.
So we want people like you, bring me those 10. I know the system where I can try to help. Tena unajua hata kama
Lakini
Sasa asaidie rais, asaidie rais.
hapa, yes, nimsaidie nifanye.
Mheshimiwa Ngunjiri, wewe unaielewa system, unaweza kusaidia.
Lakini kuna wale wasioelewa system. Tukuregeshe labda mahali kama Kanamkemer, niregeshe kama Ganze. Kweli wana mbunge, lakini ni watu ambao wapo vijijini na wamesoma, wamerudi kwao vijijini.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize, nchi hii itabadilishwa na Wanjiku wakati atafikiria kubadilisha?
Tuwasaidie vipi?
Because unasema huko vijijini walichagua hiyo mjumbe kwa njia gani? Maybe they were corrupted, given money. Maybe they went on the party. Maybe they went on the tribal. So elect the person unajua huyu mtu si pesa amenipea. Kwa sababu sasa Kenya, unaona hata mikutano ya rais watu wana mobilize kupigia wengine kelele because he has money, he doesn't want wakili azungumuze, awe shouted. Those are the things Wanjiku should change and make sure that we have changed this country. Let me tell you, my brother, this country sisi yote tunaangalia rais namna hii. Rais ndio kama baba, ndio mama, ndio mzazi, ndio bedroom, ndio kila kitu. No. Hata hapa sasa iko. You are interviewed when you are coming in this station.
Ndio.
Right now hiyo kitu iko hapa masikio kwako, you are being controlled by somebody somewhere.
Ndio.
Hawa wanaongea sana, jaribu you have been controlled. Na my brother, usipofuata hiyo utavutwa. Even the government is the same thing. Lazima kuwe wakili yako hapa. There are three arms of the government. Three arms. Iko parliament, iko judiciary na iko executive. Pengine wakili anajua sana kizungu, pengine mimi sijasoma sana. I don't know the meaning of executive. What is executive? Kwa sababu hawa wote lazima kuwe they are independent doing their own things. But they are not independent working together, the three arms of the government. Kwa sababu yule mtu amechaguliwa kwa kura na kupewa jukumu ya nchi na kuzungumza kama vile anaenda kuita wabunge Naivasha, kuita wale wengine, kukaa na majaji, kuzungumza, all of those people should work together. Lakini sisi kama wananchi tunataka kutenganisha. Kwa nini Chief Justice anaenda kuongea na president? Kwa nini fulani anaenda kuongea na president? Kwa nini mawakili wanaenda kuongea na president? No, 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 no. We must work jointly, all of us, independently. Na nyinyi media ndio mnataka sana hiyo kazi ya kupasua. Mnajua sana hiyo kazi.
Si kazi yetu ni kukosoe, kazi yetu si kupasua, kazi yetu ni kukosoa na
Kulegea pande moja ya kupasua.
Acha nisaidie ndugu yangu hapo.
kuweka sawa pale ambako tunadhani si sawa.
No, sitaki kusaidiwa.
Wacha nimupatie advice kidogo.
Wacha naye atoe ushauri wake.
I don't advise, sitaki kusaidiwa.
Wacha nikupee advice kwa sababu
I'm senior than you, I've been in politics for many years.
Naam.
ameniambia nimletee watu wawasaidie.
Yes.
Naam.
Na mimi nataka kumshauri hiyo msaada kidogo anataka kunisaidia aweze kusaidia rais kutoa hiyo sitofahamu. Na kama wamekwama vile wanafanya recruitment ya NYS na polisi, wafanye kalenda, waseme wanaenda kwa kila constituency ama kila county, waite wale manurses ambayo wako qualified, waite hiyo inasema mechanic, wakuwe na database, waweke database, wakuwe wanajua katika Kitengela, Oloosirkon Sholinke, Kitengela ward, location ya Kitengela, Olomayana village, tuko na hii idadi ya database, na hiyo ndio kazi ya ile wizara inahusika.
Wote. Ndio.
Ndio hata click of a button wanajua fulani na fulani ako na qualification fulani, ana passport, ana kitu fulani, so waweze kupatia kipaumbele kufanya hiyo.
Lakini itakuwa jukumu hili kabla ya kumsukumia rais, jukumu la National Employment Authority ni lipi?
Hiyo ni kitu ambaye ndio nasema hiyo ndio kazi yao.
Manake hiyo ndo kazi yao sasa.
National Employment Authority, ile wizara ya wafanyikazi ambayo iko hapo, na asasi zile zote zinahusika, kabla ifike kuwa ni ajenda ya serikali mzima na wabunge wote ambao wamechaguliwa kwa mrengo ya serikali kuzungumzia kwamba wameshindwa kupeleka watu 2500 kwenda kufanya kazi. Hiyo ndio mimi nasema. So wanafaa kufanya ile housekeeping yao haiko sawa.
Nataka kurudia wakili.
Na ni kweli vile amesema sio kazi ya rais.
Serikali haijashindwa.
Naam.
Serikali haijashindwa.
Serikali haijashindwa.
Serikali inaangazia, rais anaangazia kwa kusema we should move on this direction.
Naam.
Lakini hiyo jina ya kushindwa haijakuwa imeshindwa. Second, idara hiyo ya kufanya
Ako frustrated, rais amekuwa frustrated.
No, he is not frustrated. He is not.
Naam.
President Ruto is not frustrated. President Ruto is just talking as a president, talking with his people and showing them what he is doing and what he wants themselves to do.
And what they are not doing.
Hiyo idara unasema ya kuajiri, huyu ni wakili.
Naam.
Na unasikia anasema sana hao ndio wamefeli. He could be one of them going in the court and saying hii kitu inasumbua kuajiriwa, hii ministry ikuja hapa kotini iseme what is it doing? He is a lawyer. That's what he could be doing.
Je, unadhani Mheshimiwa Ngunjiri ni wakati wapo Umekataa kwamba amefedheheshwa na baadhi ya mambo, lakini kuna mambo hayajamfurahisha kwa sababu anahisi amekuwa akizungumza katika kila maeneo.
Yes. Yes.
Wakili alisema kwamba amekuwa kwenye juu ya gari kwa takriban miaka 2 na amekuwa akizungumza kuna ajira nje, kuna ajira nje, kuna ajira nje. Sisi wanahabari ambao umetukosoa tumekuwa tukiyatangaza haya kwamba rais amesema kuna habari, kuna ajira nje, lakini wabunge wakija wakisema kwamba sisi hatujasikia, hudhani wao wanajifanya bumbuazi, hamnazo.
Wacha niseme wazi, hiyo ni wewe umeweka. Mimi sikusikia wakisema hawajui. Na kama walisema ni makosa, kwa sababu wanahitaji kufuata rais wao akiongea vile alisema, wanafuata hata movement yake.
Tunaweza rudia hiyo taarifa. Tunaweza rudia hiyo taarifa.
Unajua?
Ndio maana tunasema kuna hawaendani pamoja.
Yes. What I'm saying, wakili, kuna kitu nimerudia kwa media na nitarudia hata hapa.
Hawaendani pamoja.
The government, the president is doing a lot of work.
Ndio.
Lakini watu wa kuangazia, wacha na wajumbe, wanakazia wajumbe na nini na nini. Turudi pahali pengine, watu wa kuangazia rais interpretation, what is he doing? Hawa watu government spokesman ni kazi ya wale wamepewa.
Na hiyo ni kazi ya nani? Hiyo ni kazi ya nani?
Si mwaona hako? Si aliandikwa jina juzi?
Basi hiyo ni sehemu ya serikali.
Nataka nipate pumziko fupi.
Si ndio?
Hiyo ni sehemu ya serikali hiyo.
Nisema, ndio nasema I'm admitting that that section inahitaji more people of information and every ministry iko na mtu ya kuangazia.
Nataka nipate pumziko fupi.
They have failed.
Na hao ndio wanakera rais.
Yes.
Na ndio tunasema kuna shida.
I know. Yes.
Jikoni imeingia joto.
Yes.
Ni sawa. Tutarudi baadaye kuja kuangalia hili jiko ambalo wakili Kanchory anahisi joto limezidi. Joto linaweza kushikishwa vipi? Maanake Mheshimiwa Kimani Ngunjiri anahisi hapana, hili joto rais amelidhibiti vilivyo na ana uwezo wa kuweza kulidhibiti. Maanake kuna mabadiliko kadhaa yanaweza kufanywa. Je, atakuwa anapendekeza hilo ama anahisi vile kulivyo tuendelee hivyo? Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kusikia kauli hizo.